Jambo la kwanza, waheshimiwa wananchi wa Itigi, linahusu kelele kubwa ambayo imezuka bungeni wiki iliyopita kuhusu uagizaji wa sukari nchini. Kuhusu uagizaji wa sukari nchini. Sasa tarehe 26 ya mwezi wa 4, siku ya Muungano, nilihutubia, kwanza niliongoza maandamano na baadaye nikahutubia mkutano wa hadhara Babati mjini. Na kwenye huo mkutano wa hadhara niliohutubia, nilizungumza juu ya swala la sukari. Nilisema pamoja na mambo mengine kwamba ukosefu wa sukari uliokuwa umejitokeza miezi michache, wiki chache kabla, lilikuwa ni tatizo la kutengeneza upungufu. Naomba niendelee. Upungufu wa sukari ni tatizo linalotengenezwa na serikali kwa makusudi ili bei ya sukari iongezeke, watu wapige kelele, halafu watu wakipiga kelele serikali inapata mwanya wa kutoa vibali vya uagizaji wa sukari kutoka nje, na vibali hivyo vinatolewa kwa marafiki zao kwa lengo la kutengeneza pesa. Waagize sukari, waipandishe bei, halafu watu watajirike, nyie mlipe bei zaidi. Mnanielewa? Nilitoa tuhuma kwamba serikali na especially waziri wa kilimo Hussein Bashe na wizara yake na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilikuwa inafanya biashara kubwa ya ufisadi ya kutoa vibali vya kuagiza sukari nje. Wafanyabiashara wanauziwa hivyo vibali shilingi 300 kwa kila kilo. Ukiuziwa kibali kwa shilingi milioni 300 kwa kilo, umepewa kibali cha kununua, cha kuagiza kutoka nje tani 30,000 za sukari. Maana yake ni kwamba unawalipa hawa watu wa serikali ya Samia, mawaziri wake na watu wa bodi ya sukari ya Tanzania, unawalipa pesa shilingi bilioni 9 kwa kukuuzia kipande cha karatasi kinachokuruhusu wewe uagize sukari. Halafu ukiagiza sukari wewe umelipa shilingi 300 300 kwa kilo. Ukishaagiza hiyo sukari unaongeza shilingi 1000 moja kwa kilo. Kwa hiyo mlaji, mtumiaji wa sukari, mwananchi wa Itigi analipa shilingi 1000 ya ziada kwa kila kilo anayonunua. Kwa maneno mengine, huyo aliyeagiza tani 30,000 akalipa shilingi bilioni 9 kwa wauza vibali hawa, kwa kina Bashe, kwenye hiyo sukari atatengeneza yeye takriban shilingi bilioni 27 ya faida. Bilioni 27 inayotokana na kuongeza bei ya sukari ili kukidhi mahitaji yaliyotokana na huo upungufu wa makusudi. Tunaliwa. Maana yake ni kwamba tunalazimika kununua sukari kwa bei kubwa kwa sababu tu ya kuwatajirisha kina Hussein Bashe na kina Samia. Nilizungumza hayo maneno tarehe 25 mwezi wa 4, nikayarudia tena tarehe 26 mwezi wa 4, nikayarudia tena kesho yake Singida mjini tarehe 27 ya mwezi wa 4, wakayakanusha. Sasa wiki iliyopita bungeni Waziri Bashe ameyakanusha tena, Na mbunge mmojawapo wa CCM Bwana Mpina, Mheshimiwa Mpina, jina la kwanza anaitwa nani? Luhaga Mpina, akamwambia rais, akamwambia Waziri Bashe, unasema uongo bungeni. Akaambiwa athibitishe uongo wa waziri. Siku ya Ijumaa juzi, Luhaga Mpina ametoa ushahidi unaothibitisha kwamba serikali ya Samia na Waziri Hussein Bashe mwenyewe na watu wake wameagiza sukari, wametoa vibali vya aina hiyo vya kwa ajili ya kununua tani 150,000, tani 150,000 za vibali hewa, za vibali vilivyotolewa kifisadi ili watengeneze pesa. Mnalipa sukari leo shilingi 3,500 au sehemu nyingine 4,000, zaidi ya shilingi takriban 1,000 ni ya bure. Hiyo inaenda kwa kina Bashe na watu wengine wa CCM na serikali ya Samia. Na mnauziwa sukari bei kubwa ili kutajirisha hawa wana CCM. Wa sukari ulikuwa tani 30,000 tu. Vibali vimetolewa kwa tani 150,000. Maana yake ni kwamba sukari tani 120,000 imetolewa vibali na watu wametengeneza pesa kwa sababu za bure kabisa, ili kuwanyonya nyie wa Tanzania na kuwatajirisha wao. Sasa kwa sababu hili limezungumzwa, limetolewa ushahidi jana juzi, nafikiri ni muhimu katika uwanja huu hapa Itigi leo tumwambie Rais Samia yafuatayo. La kwanza, huyu Waziri Hussein Bashe kwa ushahidi uliotolewa kwenye hiyo nafasi ya waziri wa kilimo anatakiwa afukuzwe haraka iwezekanavyo kwa ufisadi. Mbili, kwa ushahidi uliotolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina, ushahidi wa nyaraka, bunge hilo linatakiwa kuunda kamati teule kufanya uchunguzi wa ziada, ili kuwatambua wengine wote waliohusika na huu ufisadi ambao unawalazimisha Watanzania kununua sukari kwa bei ya shilingi 1,000 ya ziada ili kuwatajirisha haya mafisadi. Bunge liunde kamati teule itakayofanya uchunguzi zaidi, kwa sababu uchunguzi uliofanywa na Mheshimiwa Luhaga Mpina unaweza usiwe umehusisha kila aliyehusika. Kwa bunge liunde kamati teule. Tatu, haya matendo ambayo Waziri Mpina ameyatolea ushahidi juzi ni matendo ya uhalifu, ni matendo ya jinai kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za nchi hii, sheria za uhujumu uchumi na sheria za maadili ya uongozi wa umma. Kwa sababu ni matendo ya jinai, TAKUKURU na vyombo vingine vinavyohusika na uendeshaji wa mashtaka ya jinai katika nchi yetu vichukue hatua ya kuwatia mbaroni Waziri Bashe na wengine wote watakaobainika kuhusika na kuwashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi, mabaya ya madaraka na ufisadi. Na la nne, hili ni kwa ajili yetu sisi wote. Kwa ushahidi huu, wananchi wa Itigi, naomba mniambie kama kwa ushahidi huu bado CCM na watendaji wake wote na viongozi wake wote wanastahili kuendelea kututawala. Na hili swali ni muhimu kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi vile vile.